Ipo dhana kwamba kazi ni kazi, bora mkono uende kinywani, na hicho ndicho kimemfanya Joyce Malisha kutosita kufanya kazi ya kuendesha bajaji licha ya kuonekana ni jambo geni kufanywa na mwanamke mkoani Simiyu. Pamoja na kwamba kwa sasa Joyce ndiye amekuwa na rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza kubeba abiria kwa bajaji mkoani Simiyu, lakini kikubwa anachojivunia ni kuendesha maisha kwa kutumia chombo hicho alichonunuliwa na baba yake. Rehema Evans amekutana naye.
Ana takriban mwezi mmoja tu tangu kuanza kazi hii. Joyce anasema amejaribu kazi mbalimbali ikiwemo ufundi cherehani, ununuzi wa pamba na kazi ya duka bila mafanikio na kuamua kuchagua kazi ya kuendesha bajaji.
Wengine wakawa wananishangaa tu, wananishangaa tu, wanaona ni kitu cha ajabu. Wengine wakawa wanasema, oh, ina maana siku hizi bajaji zinawapiga debe. Nikamwambia hapana, mimi ni dereva. Yaani wengi wao hawakuamini kwa kweli. Sasa ulivyo mdogo hivi kweli utanifikisha ninakoenda? Nikamwambia hiki kitu hiki sio cha kutumia nguvu, eh? Sio nguvu. Twende tu, mimi nitakufikisha. Yaani kuna changamoto nyingi sana ninazozipata, lakini kwa abiria ambao nabeba zaidi ni wanaume. Kidogo wana ile imani, nasema ah, mbona kuna madereva hadi wa magari malori, sembuse bajaji tupeleke. Lakini wanawake wenzangu yani sijui wana ile kutoamini.
Si Joyce peke yake aliyewezeshwa kwa mfumo huu na baba yao, wapo kaka zake wengine wawili ambao wamewezeshwa.
Nikamuuliza, mwanangu utaweza? Kweli Joyce alisema ataweza. Siku 6 nikaanza kumfanyia process ya leseni baada ya kaka zake kumfundisha kuendesha na akaelewa. Basi nikafanya process ya leseni, hatimaye leseni akapata. Na mimi alipopata leseni na nikathibitisha kwamba ameshafahamu kuendesha, nikaamua kumnunulia hiyo bajaji kwa utaratibu wa kunirudishia pesa yangu. Sitoi kama zawadi, mimi natoa kama mtaji.
Wakazi wa Simiyu wanamzungumziaje binti huyu?
Kwa mara ya kwanza kuja, kwa kweli sisi tulishangaa sana. Mwanzoni alikuwa sio mzoefu sana, ila kadri siku zinavyoenda anakuwa mzoefu. Uzoefu yani anakuwa anajiamini.
Namuuliza hivi sasa ana malengo gani?
Kwanza nataka nijenge. Baada ya kumaliza kujenga, nahitaji ninunue gari aina ya Probox. Nitakuwa nasafirisha abiria kutoka Bariadi kwenda Bunda. Yeah, nitakuwa naendesha mwenyewe. Japokuwa ni kuchoka, lakini naenda nazoea. Sijajutia kwa kweli.
Moja kati ya changamoto ambazo Joyce anakutana nazo kwenye kazi yake ni pamoja na wanawake wenzie kutoamini kama anaweza kufanya kazi hii. Na mimi kama mwanamke basi leo nitaonyesha chachu kwa kuaminisha wanawake wengine kwamba Joyce anaweza kufanya kazi hii. Nitakuwa mteja wake, atanirudisha nyumbani. Joyce, naomba utanipeleka nikulipe, sawa?